Mamia ya wakazi wa Gaza wameendelea kurejea katika maeneo yao baada ya kufikia makubaliano ya kusitisha vita kati ya kundi la wapiganaji wa Hamas na vikosi vya jeshi la Israel IDF. Makubaliano hayo yalisababishwa kuachiwa kwa raia watatu wa Israeli, Romi Gonen mwenye umri wa miaka 24, Emi Damari mwenye umri wa miaka 28 na Doron mwenye umri wa miaka 31 waliokuwa wakishikiliwa mateka katika eneo la Gaza wakiachiliwa na kuungana na familia zao, huku raia 90 wa Palestina waliokuwa wameshikiliwa mateka kwenye magereza nchini Israeli nao wakiachiliwa huru. Misafara ya magari ya misaada kutoka Umoja wa Mataifa nayo imeonekana ikielekea Gaza kwa ajili ya kutoa msaada ya kibinadamu kwa raia baada ya kuzuiwa mpakani kuingia nchini humo wakati vita hiyo ilipokuwa imepamba moto. Mateka hao na wafungwa waliachiwa kufuatia makubaliano ya kusitisha vita hiyo yaliyofanyika jijini Doha, Katari wiki iliyopita, huku tangu kuanzishwa kwa operesheni zake eneo la Gaza Oktoba 7, 2023, jeshi la Israeli lilisababisha vifo vya raia 46,645 wa Wapalestina na kujeruhi watu 110,012, huku raia 1139 ni raia wa Israeli wakidaiwa kuuawa kwenye vita hivyo na raia 250 wakichukuliwa mateka. Kufuatia kusitishwa kwa mapigano kati ya wanamigambo wa Hamas na jeshi la Israel la IDF, tumekusogezea muonekano wa eneo la Gaza baada ya siku 450 za kudumu kwa vita hiyo kama ambavyo zinaonekana katika video zetu zinazoonekana hapo kwa droni.